Tuelekee magharibi ambapo muungano wa vyama vya wafanyikazi katika kaunti ya Kakamega sasa unapinga mpango wa serikali wa kuwatoza ushuru zaidi ya wafanyikazi wa umma. Wafanyikazi hao wanadai tayari wanakumbana na hali ngumu ya kimaisha na kwamba hatua ya serikali ya kutaka kuwatoza asilimia 3 ya mishahara yao kwa mpango wa ujenzi wa nyumba si haki. Sasa wanataka serikali kutafuta njia zingine za kuimarisha uchumi na kufikiria maslahi ya wananchi hapa nchini.
Parliament to not pass that bill, Financial Bill 2023. If you pass that bill, we will meet you on the ground. We will make sure you don't step in those constituencies. We will make life so difficult for you. Because hata nyinyi wenyewe hamna pesa, you have been taxed already.
We want increase of salaries to employees by the government. And the parliament should ensure that the SRC, which is doing nothing to us, is removed completely.
We have houses, even if they are grass thatched houses. Those are our houses. We do not need government houses. We do not need anybody to purchase houses for us. 50 years to come, will even my grandson or daughter benefit from those houses? We refuse to be imposed to taxes that are not helpful to us. Tutabeba matawi, tutatoa hata nguo, because this is just too much. They are increasing the prices of food. They don't even add salary. Now again they deduct our salaries. How? From where? How?
Kamati.